Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, wajumbe wa Kamati Kuu, Secretariat, na nitambue pia uwepo wa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wetu Mheshimiwa Smart. Mheshimiwa Rais, ninafahamu wako viongozi wengi na nitashindwa kuwatambua wote kutokana na muda, lakini itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awali ya yote naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sisi sote kufika mkoani Mwanza, hususan katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini pia kwa namna ya pekee napenda kukushukuru wewe mwenyewe kwa kukubali kuja katika shughuli hii muhimu ya maadhimisho ya wiki ya vijana, maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, pamoja na kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Mwanza, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, nipende kukuhakikishia baada ya shukurani hizo kuwa mkoa wa Mwanza ni salama na wananchi wanaendelea kuchapa kazi chini ya kauli mbiu yako ya kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Mwanza, tunaendelea kukushukuru tena kwa kutupatia fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Katika kipindi cha mwaka 21/24, serikali yako imetoa fedha shilingi trilioni 5.6 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, hususan miradi ya kimkakati ambayo inachochea ukuaji wa uchumi na kuondoa umaskini kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Fedha hizo zimetumika kugharimia miradi ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa mkoani Mwanza, ikiwemo ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi, ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, ujenzi wa miundombinu ya vivuko, barabara, ujenzi wa soko kuu la kisasa mjini kati, ujenzi wa mradi mkubwa wa maji ambao unaondoa changamoto ya maji hapa Mwanza, mradi wa maji wa Butimba, ujenzi wa meli kubwa ya mizigo ya MV Mwanza hapa kazi tu. Hii ni kielelezo tosha cha namna wewe Mheshimiwa Rais ulivyoufungua mkoa wa Mwanza ambao unachangia pato la taifa kwa asilimia 7.2, na matarajio yetu kukamilika kwa miradi hii ya kimkakati, mkoa wetu utachangia pato la taifa kwa zaidi ya asilimia 10. Mheshimiwa Rais, deni la fedha hulipwa kwa fedha, deni la hisani hulipwa kwa hisani. Kwa wema mkubwa uliotufanyia wana Mwanza, sisi viongozi na wananchi wa mkoa huu tunakuahidi kuendelea kukuunga mkono kwa kishindo na hata kuendelea, Mungu akitujalia, kukupigia kura nyingi za kishindo ili uendelee kuliongoza taifa letu. Mkoa wetu unaendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba mwaka 24. Mkoa umejipanga kuhakikisha uchaguzi huo unakuwa huru na wa haki, unaozingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi katika kuenzi falsafa yako ya 4R. Aidha, tumejipanga kuimarisha amani wakati wa uchaguzi huo. Mkoa una malengo ya kuandikisha wapiga kura 1,954,443. Toka zoezi la uandikishaji lilipoanza tarehe 11 hadi kufika leo tarehe 14, tayari uandikishaji umeshafika zaidi ya asilimia 30. Tumejipanga kuhakikisha tarehe ya mwisho ya uandikishaji ikifika, mkoa wetu unaandikisha wapiga kura kwa asilimia 100. Mheshimiwa Rais, ulipowasili mkoa wa Mwanza Nilikukabidhi taarifa ya mkoa ambayo pamoja na pongezi na shukurani zetu kwako, wananchi wa mkoa wa Mwanza wanaendelea kuomba kukamilika kwa miradi ya vivuko vitano, kile cha Kisorya Lugenzi, yani wilaya ya Ukerewe, Ijinga Kahangala wilaya ya Magu, Bwiro Bokondo kilichopo Ukerewe, Nyakarilo Kome Sengerema, Buyagu Mbarika kule Misungwi, ujenzi wa vivuko wenye thamani ya shilingi bilioni 28. Mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa umuhimu mkubwa wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa kutambua jitihada zako katika maendeleo ya mkoa wetu wameamua kukupatia zawadi chache zifuatazo. Kwanza, wilaya zote zimetoa ng'ombe wanane wazuri, ng'ombe bora walionenepa kutoka shamba la ng'ombe Mabuki lililoko Misungwi. Wilaya ya Kwimba imetoa mchele kilo 200, lakini pia tutakukabidhi picha ya kuchora yenye taswira yako. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Ninamshukuru Katibu Tawala wa Mkoa kwa kazi mzuri anayoifanya. Aidha, nakushukuru kwa kunipa wasaidizi wazuri waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao kwa hakika wananisaidia majukumu haya ulionikabidhi katika mkoa wa Mwanza. Ninawashukuru sana waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mwisho, ninawashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kumpokea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya maelezo hayo, ninakukaribisha tena wewe na ujumbe wote ambao umeongozana nao. Tunawatakieni kila laheri. Asanteni sana. Rais Samia oye! Mwanza oye!